time once again, ladies and gentlemen, tunakutana tena kwa mara nyingine tena on air tukiwa ni Twari Twari 2. Jina langu naitwa Christ Boy underscore TZ, na kwa hivi sasa kibongobongo kiembe utaje miongoni mwa ngoma kubwa ambazo still bado zinazidi kufanya makubwa na kuzidi kutrendi na kuchana anga siku mpaka siku, utaitaja ngoma ya Utu kutokea kwenye album ya Alikiba Only One King iliyoachiwa official mnamo Oktoba 7, 2021 na kufanyiwa listening party pale Serena Hotel jijini Dar es Salaam. Ukizungumzia ngoma ya Utu, ni ngoma ambayo mpaka muda huu unapokuambia still bado ipo namba 1 on trending pale katika mtandao wa Boomplay. Pia ni ngoma ambayo imesimama nafasi ya kwanza kwenye top 100 song kwenye mtandao wa Boomplay kwa muda wa wiki zaidi ya 8 mfululizo katika mtandao wa Boomplay. Lakini pia tukitaja namba ambazo zimevunwa kupitia ngoma ya Utu mpaka muda huu unapokusanua kutokea hapa Bongo Media 1 ni kwamba kupitia mtandao wa Boomplay nchini Tanzania, ngoma ya Utu bana imeshafikisha streams zaidi ya milioni 4.3 katika mtandao wa Boomplay, lakini pia ikiwa ni ngoma namba 1 katika trending song katika mtandao wa Boomplay nchini Tanzania. Lakini pia tukienda pale YouTube mpaka muda huu unapokuambia audio ya ngoma ya Utu imeshafikisha watazamaji zaidi ya milioni 1.9. Hii ni audio tu, still bado inakimbilia kuelekea milioni 2 views katika mtandao wa YouTube. Lakini pia tukienda pale Audiomack, ngoma hii ya Utu imeshasikilizwa na watu zaidi ya milioni 1.02 katika mtandao wa Audiomack. So unaweza kuona zile ambavyo ngoma hii imekuwa na mapokezi makubwa sana kwa mashabiki wengi, lakini pia ndo ngoma ambayo still this time imeibeba hii album ya Alikiba Only One King, na hii ndo ngoma ambayo ni most streams song katika hii album ya Only One King ya mtu mzima official Alikiba, ambayo tayari imeshatengeneza streams zaidi ya milioni 25 pale katika mtandao wa Boomplay nchini Tanzania. Lakini pia tukienda kwenye top album katika mtandao wa Boomplay, album ya Alikiba Only One King ipo namba 1, na tukienda pale katika mtandao wa tunazungumzia Apple Music, I think Apple Music not Apple, katika mtandao wa iTunes top album nchini Tanzania, album ya Alikiba Only One King ipo namba 1. Unaweza kuona sio ambavyo hii album imekuwa na mapokezi makubwa sana na still bado watu wanaendelea kustream vya kutosha, kwa sababu ni album ambayo imeachiwa miezi miwili iliyopita. Lakini pia good news kwa mashabiki wote wa mtu mzima official Alikiba ni kwamba Alikiba amepiga mkwala mzito kwa mashabiki zake, kwamba ama mkwala kwa wasanii wenzake ambao kwa mwaka huu wa 2022 still bado wanataka kufanya makubwa mengi, lakini pia Alikiba naye pia hajabaki nyuma, still bado anaendelea kutishia kwamba 2022 still bado naye pia anaweza kafanya makubwa kama ilivyo kwa wasanii wengine ambao wao wamejitangaza kwamba mwaka huu wa 2022 ndio mwaka wao. Alikiba, kama utakumbuka, kupitia tweet ambayo aliiandika kupitia akaunti yake ya Twitter, aliweka wazi kwamba mwaka huu wa 2022 anafikiria kurelease album nyingine mpya mara baada ya album ya Only One King kuwa na mapokezi makubwa sana na kufanya makubwa kwa hapa Afrika Mashariki na hata barani Afrika. So kupitia akaunti yake ya Twitter, Alikiba ametoa announce kwa kuandika kwamba when you know the Utu video is done but you're planning to drop two bonus track 2022. Bana, kwa wale mashabiki wote, Alikiba anatufahamisha kwamba ngoma ya Utu video yake tayari imekamilika kwa 100%, lakini this time ana plani ya kuachia bonus track, akimaanisha ana plan ya kuachia ngoma zingine mbili kwa mwaka huu wa 2022. So kwa wale mashabiki wote wa mtu mzima official Alikiba, kaeni mkao wa kula kusubiria bonus track mbili kutokea kwa mtu mzima official Alikiba in 2022. Lakini pia video ya ngoma yenu pendwa ya Utu tayari imekamilika, so muda wote hiyo video huenda ikaachiwa official ama tukaanza kuiona kupitia mtandao wa YouTube. So cha kufanya tuendelee kutembelea kurasa za social network za mtu mzima official Alikiba kuhakikisha kwamba ikitokea update yoyote on time tu tunaipata kwa uharaka, kwa sababu Alikiba yupo on fire. Na mwaka huu 2022 watu wengi tulifikiria kwamba huenda ungekuwa ni mwaka ambao Alikiba angekaa kimya na akasubiria albamu yake izidi kurotate kwenye marketing au kwenye music industry na kuzidi kufanya makubwa, lakini Alikiba anaweka wazi kwamba kwanza ana plan ya kuachia album nyingine, anafikiria kuachia album nyingine kwa mwaka huu wa 2022, lakini pia ana mpango wa kuachia bonus track mbili kwa mwaka huu wa 2022. Lakini pia video yake ya Utu tayari imeshashutiwa na imekamilika kwa 100% na muda wote anaenda kuidrop. So hiyo ni good news kwa mafans na mashabiki wote ambao wamekuwa wakimsupport Alikiba since way back, na still this time ngoma za Alikiba zinazidi kuchana anga siku mpaka siku. Ngoma ya Utu ikizidi kuwa kubwa na kuzidi kuvuna namba kubwa kupitia platform mbalimbali kama nilivyokusanua before, pale Boomplay Utu inafanya makubwa sana tangu album ilipoachiwa mpaka muda huu. Ngoma ya Utu ndo ngoma namba 1 katika zile top song 100 katika mtandao wa Boomplay nchini Tanzania. Lakini still bado album yake ndo album namba 1 katika top album katika mtandao wa Boomplay. Tukienda pale Audiomack, iTunes, Spotify, hii album ya Only One King still bado inafanya makubwa ile kinoma noma. Wanatazama gani kuhusu ngoma ya Utu kufanya makubwa ile kinoma noma kupitia hii album ya Only One King? Lakini pia unatazama gani kuhusu bonus track mbili ambazo Alikiba ametangaza kwamba atazidrop very soon? Niachie maoni yako hapa chini, ameni comment yako katika sehemu ya comment section. Jina langu naitwa Chris B au naitwa presenter Chris B. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za social network, I mean Facebook, Instagram, also Twitter, natumia jina moja tu, yani Chris B_TZ. Ebana, bye bye. See you next time.